Huu ni upande wa pili wa siri wa Hollywood, pamoja na wasanii na watu maarufu ambao wameuza nafsi zao kwa shetani. Wameuza roho zao kwa shetani kwa ajili ya umaarufu na fedha. Na nadhani tu kwamba wazo zima la umaarufu na umashuhuri limekuwa gumu sana, na unajua ni kama upuuzi.
And I just think that the whole idea of celebrity and fame has become really convoluted and kind of bastardized, like whereas fame used to be the byproduct of success, and now it's the ultimate goal.
Kana kwamba umaarufu ilikuwa matokeo ya mafanikio na sasa ndio lengo kuu.
And if your ultimate goal is to be famous, then you're going to do a lot to get there, like sign your name in blood in a contract with the devil.
Ikiwa lengo lako kuu ni kuwa maarufu, basi utafanya mengi ili kufika huko, kama vile kusajili jina lako kwa damu katika mkataba na shetani, kama vile utaishia kwenye barabara ya njia moja na haiendi popote.
Like, you're going to end up on a one-way street and it's going nowhere. Like, that's just the truth. I've seen so many people like forsake their moral code and their value systems just for a little bit of fame, and it's not worth it at the end of the day.
Ni kama vile huo ndio ukweli tu. Nimeona watu wengi wakiacha maadili yao, aliwahi kusema msanii mmoja.
It's really not worth it.
Mwimbaji Katy Perry anasema, niliimba kuhusu unajua kile kilichokuwa kinaendelea maishani mwangu nikiwa na umri wa miaka 15 na ndivyo nilivyojitambulisha katika tasnia ya muziki.
I kind of sang about what was going on in my life at 15, and that's how I got introduced to the music industry. I swear I wanted to be like the Amy Grant of music.
Na hapa nilitaka kuwa mwimbaji mkubwa wa muziki, lakini haikufanikiwa.
But it didn't work out, so I sold my soul to the devil.
Na kwa hivyo nikajiuza kwa shetani.
Well, needless to say, sold my soul.
Na bila shaka niliuza roho yangu. Kwenye wimbo wake anaimba,
It's a dance with the devil. I'm the cure, real Russell. It's a dance with the devil.
ni dance na shetani, mimi ni tiba yako ya milele, nicheze muziki na shetani. Kuna wimbo pia wa msanii Eminem anataja maneno haya katika wimbo wake.
I'm trapped. If I could go back, I never would have rapped. I sold my soul to the devil, I'll never get it back. I just wanna leave.
Nimenaswa, kama ningerudi nyuma, nimeuza nafsi yangu kwa shetani, siwezi kuipata tena, na nahitaji tu kwenda. Kwenye kipindi kimoja cha mahojiano, Lady Gaga aliulizwa na akajibu, je, unarekodi wakati basi linatembea au linapaswa kusimama?
Yeah, well, sometimes they don't want to, and they're, Gaga, we can't get, the frequency's weird, and it's sounding a little bit strange, and I'm like, if you don't get this right now, I swear to Lucifer, I'm gonna, I get a little bit mad.
Ndiyo, vema, wakati mwingine hawataki na wanafanya, unajua Gaga, hatuwezi kupata kitu fulani cha ajabu, unajua inasikika kama kitu cha ajabu kidogo.
Yeah, well, sometimes they don't want to, and they're, Gaga, we can't get, the frequency's weird, and it's sounding a little bit strange, and I'm like, if you don't get this right now, I swear to Lucifer, I'm gonna, I get a little bit mad.
Na mimi nasema usipoelewa hili hivi sasa, na hapa kwa Lucifer nitakataa. Unajua, nitakasirika kidogo.
I sold my soul to the devil.
Akiwa jukwaani, msanii Kanye West aliwahi kutamka maneno haya,
I know it's a crappy deal. I sold my soul to the devil. I know it's a crappy deal. Lisa came with a few toys like a Happy Meal.
niliuza roho yangu kwa shetani, najua ni mpango mbaya.
I sold my soul to the devil. I know it's a crappy deal.
Lisa alikuja na vitu vichache vya kuchezea kama mlo wa furaha.
Lisa came with a few toys like a Happy Meal.
Kwenye mahojiano, mwimbaji Rihanna aliuliza,
Why is your hand over your eye? Why is your hand over your eye? On your album, the front of your.
Because I'm a devil worshiper. What are you talking about?
All right, well, I have tickets to see the Devil Worshiper. Why is your hand over your eye?
kwa nini unaziba jicho lako moja kwa mkono?
On your album, the front of your.
Because I'm a devil worshiper.
Akajibu, kwa sababu mimi ni mwabudu shetani.
What are you talking about?
All right, well, I have tickets to see the Devil Worshiper.
Unazungumzia nini wewe? Nina tiketi ya kumuona mwabudu
Talking about?
All right, well, I have tickets to see the Devil Worshiper.
shetani. Nicki Minaj naye akihojiwa alisema, Roman ni mvulana mwenda wazimu anayeishi ndani yangu na anasema mambo ambayo sitaki kuyasema.
Roman is a crazy boy who lives in me, and he says the things that I don't want to say.
Alizaliwa, unajua, miezi michache tu iliyopita.
He was born, just a few months ago.
Nadhani alizaliwa kutokana na hasira.
I think he was born out of rage.
Alitungwa mimba kwa hasira.
He was conceived in rage.
Kwa hivyo anawakemea kila mtu, anatishia kuwapiga watu na ni mkatili.
So he bashes everyone. And he threatens to beat people, and he's violent.
Sitaki kumlaumu, ninamwomba aondoke lakini hawezi.
He wants to be blamed.
Yuko hapa kwa sababu kuna watu wamemleta, watu walimzulia, sasa hataondoka.
I don't want to blame him. I ask him to leave, but he can't. He's here for a reason. People have brought him out. People conjured him up. Now he won't leave.
Mwimbaji Ariana Grande, kuna wimbo wake ameimba,
I got you. Hey, it's a night I'm making deals with the devil, and I know it's gonna get me in trouble.
hey, ni suala la kufanya mikataba na shetani na najua itaniingiza matatani.
It's a night I'm making deals with the devil, and I know it's gonna get me in trouble.
Na wimbo wake mwingine anasema, nilijisalimisha kwa moto, najua nilipaswa kupigana nayo, angalau ninasema ukweli, ninajua hili ni kosa langu, nilipaswa kuwa mwangalifu zaidi.
I gave into the fire, I know I should have fought it. At least I'm being honest. I know that this is my fault, I should have been more careful. I gave into the fire, I know I should have fought it. At least I'm being honest. I know that this is my fault, I should have been more careful.
Michael Jackson naye aliwahi kuimba,
The devil's got them to me. The business.
shetani ameniingia kupitia dansi hii, kila kitu kwa ajili ya fedha, nitadanganya kwa ajili yako, nitakufa kwa ajili yako, nimeuza roho yangu kwa shetani.
Kwenye mahojiano, Bobby Ryan anasema, bado uko hapa ukifanya nyimbo hizi, unazunguka kwenye hii ziara.
You're still out here doing these songs, you're still on tour. I do, but I don't take it for granted. Why do you still do it? Why are you still out here?
Ndiyo, nakubali, lakini sifanyi hivyo kwa urahisi.
Well, it goes back to that destiny thing.
Kwa nini bado unafanya hivyo?
I made a bargain with it, long time ago, and
Kwa nini bado uko hapa? Na hiyo inarudi kwenye jambo la hatima.
pulling up my hand. What was your bargain?
Namaanisha nilifanya makubaliano nao.
To get where
Unajua tena, ni kwa muda mrefu uliopita.
I am now.
Upo kwenye makubaliano gani?
Should I ask who you made the bargain with?
Kwenye makubaliano ambayo yamenifikisha hapa nilipo.
With the chief commander.
Naweza nikakuuliza ulifanya makubaliano na nani?
On this earth?
Na unajua tena, ni kamanda mkuu wa dunia hii, ndiyo wa duniani hapa, katika ulimwengu ambao hatuwezi kuona.
And on this earth, and then in the world we can't see. Chief commander. On this earth? And on this earth, and then in the world we can't see.
Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma. Kwenye wimbo wake Kesha anasema,
I sold my soul, there ain't no turning back. I keep on dancing with the devil.
niliuza nafsi yangu kwa shetani, hakuna kurudi nyuma. Ninaendelea kucheza dansi na shetani. Mimi na wewe tulifanya makubaliano. Nilikuwa mdogo na mambo yalikuwa halisi. Tumepitia kuzimu na kisha kurudi. Ameishika akili yangu, ameishika roho yangu. Mama hataniachilia.
He's got my mind. He's got my soul. Mama, he won't let me go.
Mwimbaji Tupac naye aliimba,
Selling my soul for material wishes, fast cars and bitches in my cooler, nigga. I sold my soul.
kuuza roho yangu kwa matakwa ya kimwili, magari ya kasi na makahaba. Je, ni kuhisi baridi au ni kwa sababu niliuza nafsi yangu? Snoop Dogg naye aliwahi kuimba,
Dear God, I wonder can you save me? I can't die my
Mungu wangu mpendwa, najiuliza unaweza kuniokoa? Siwezi kufa. Niko karibu kupata mtoto wangu. Nadhani nimechelewa sana kukuomba. Subiri, kuna sauti ilizungumza nami taratibu na ikaanza kusema, leteni mioyo yenu kwangu, nitaifanya iwe bora zaidi. Na je, nitaishi kwa muda gani? Uzima wa milele na milele. Na nitakuwa jini niliyekuwa? Nitafanya maisha yako yawe bora kuliko unavyoweza kufikiri au hata kuota. Kwa hivyo pumzika roho yangu, acha nichukue udhibiti. Funga macho yako roho yangu. Macho yangu yamefungwa.
Let me take control. Close your eyes, my son.
I met the devil in God's country.
DMX aliwahi kusema,
I met the devil in God's country. You know, and but you know what happens and the things that the devil does.
nilikutana na shetani katika nchi ya Mungu. Unajua, sio sana kufahamu ni nani, unajua tena kinachotokea na mambo ambayo shetani hufanya.
It's not so much a person, even though he acts through people. You know, you can't call one person the devil.
Sio mtu sana, ingawa anafanya kupitia watu.
You know, you can't call any one person the devil. You can't do that because no one person has enough power to be the devil.
Unajua, huwezi kumuita mtu shetani.
Person the devil.
Huwezi kufanya hivyo kwa sababu hakuna mtu mmoja aliye na nguvu za kutosha kuwa shetani.
You know, you can't call any one person the devil. You can't do that because no one person has enough power to be the devil.
Unajua, usiku umekwenda sana na asubuhi imekaribia. Aliye na masikio na asikie. Mungu na akubariki sana. Tafadhali subscribe, like, share, sambaza kwa watu wengine na utabarikiwa sana. Kupata video kama hii na mafundisho mengine mazuri ya kiroho, tembelea chaneli yetu ya YouTube. Inaitwa Promover TV. PROMOVER, Promover TV.